Kabisa ni kwamba baada ya michezo yetu ya Bukoba na Kagera Sugar pamoja na Iringa dhidi ya timu ya Lipuli, timu ni kwamba imerejea Dar es Salaam, na in short ni kwamba jana tumeingia kambini rasmi, lakini tumeingia kambini kuanza mazoezi kwa ajili ya kujiandaa na kombe la FA. Mchezo ambao uko mbele yetu sasa hivi ni kombe la FA, na mchezo huu tunacheza na timu ya KMC baada ya draw ya mwisho ambayo iliyofanyika. KMC wamekuwa wenyeji wa Azam. Kwa hiyo KMC wao wanatumia uwanja wa Azam Complex kama uwanja wao wa nyumbani katika mashindano haya ya kombe hili la FA. Lakini vile vile niseme tu kwamba KMC ni wenyeji wa uwanja wa Azam Complex. Mashindano ya ligi kuu, mashindano ya ligi daraja la kwanza wamecheza pale mpaka wamepanda katika nafasi ya kuingia kucheza ligi kuu katika msimu ujao. Kwa hiyo wao watatukaribisha sisi Azam katika uwanja wa Azam Complex, KMC akiwa ni mwenyeji wa mchezo kutokana na draw ilivyofanyika. Kwa hiyo tuna respect kwa maana ya kuheshimu taratibu hizo kwamba Azam tutaingia kama wageni kwenye uwanja wa Azam Complex na wenyeji wetu wakiwa ni timu ya KMC. Baada ya draw kufanyika, wao wamepata nafasi imeangukia kucheza na Azam Football Club. Lakini niseme tu kwamba kwanza ni mchezo mgumu, alafu tumeshaingia katika hatua ngumu, kwa maana kwamba atakayeshinda anakwenda katika hatua ya robo finali ya mashindano haya ya kombe la FA. Ni mashindano magumu ambayo kila mechi lazima mmoja aondoke uwanjani. Katika timu mbili mmoja lazima iondoke, no matter how, lakini lazima mmoja aondoke. Mkienda suluhu mmoja lazima aondoke kwa maana ya penalty. Mkienda sare ya kufungana mmoja lazima aondoke kwa penalty. Mmoja akifungwa anakuwa amepoteza na ameaga mashindano. Kwa hiyo ni mchezo mgumu, lakini this time around katika mechi tunayokwenda, maana ni mechi ambayo ukishinda unakwenda katika hatua ya robo finali. Sasa unaanza kuona ule mwanga wa kutafuta ubingwa wa mashindano ya kombe hili la FA. Kwa hiyo ni mchezo ambao tumechukua very sensitivity, kwa maana kwamba tucheze katika level yetu na tuweze kutafuta ushindi uwanjani mapema, tusisubiri sare ya kwenda kupigana penalti wala nini, tupate ushindi mapema na tuweze kujizatiti uwanjani. Tunashukuru Mungu ni kwamba wachezaji wetu wote waliokuwa majeruhi sasa hivi wamerudi uwanjani na wapo vizuri. Wengine tulisafiri nao kwenda nao Iringa pamoja na Bukoba, na waliobakia hapa wamejoin na timu na wako sawa sawa. Sana sana tunamkosa Himidi Mao ambaye ni captain wa timu. Yeye kama mtakumbuka ni majeruhi wa muda mrefu na alikwenda kwenye matibabu Afrika Kusini, lakini wachezaji wote wengine wako vizuri na wako tayari kupambana katika mchezo huo. KMC ni timu nzuri. Ni timu nzuri kwa maana kwamba ni timu ambayo bado ina chachu ya kupambana. Juzi tu imetoka kwenye mashindano ya daraja la kwanza na imefanikiwa kuweza kuingia katika ligi kuu. Kwa hiyo ni timu ambayo ina wachezaji wazuri na ina mwalimu mzuri ambaye ni mwalimu Fred Felix Minziro wa siku nyingi na ni mzoefu wa kupandisha timu hizi kutoka daraja ya kwanza kwenda Premier. Kwa hiyo ni mwalimu ambaye ana maarifa. Kwa hiyo sisi tumeshachukua precaution kujua kama tunaenda kupambana na timu ambayo ni ngumu na ina uwezo uwanjani. Lakini niseme kingine ni kwamba mchezaji Himidi Mao yeye amekwenda Afrika Kusini, ameangaliwa tatizo lake na daktari kule katika hospitali. Kilichoonekana Himidi Mao ni kwamba hana fracture. Nikisema fracture nadhani mnanielewa. Hana fracture yoyote katika goti lake. Isipokuwa madaktari walichogundua ni kwamba ana uvimbe. Ana uvimbe wa damu katika goti lake. Huo uvimbe ndio ambao unamletea maumivu makali kiasi kwamba Himidi tangu ametoka katika mashindano yale ya Challenge Kenya, Himidi bado hajaweza tena kurudi uwanjani kwa maana ya afya yake haikuwa nzuri sana mpaka tukachukua hatua ya kumpeleka Afrika Kusini kwa ajili ya matibabu. Kwa hiyo Himidi atakuwa nje ya pitch kwa almost wiki tatu. Baada ya wiki tatu ataanza mazoezi mepesi mepesi na hatimaye kuweza kurudi tena uwanjani kushirikiana na wenzie. Ni matumaini yetu kwamba Himidi yeye bado ni majeruhi, tunamwombea Mwenyezi Mungu apone haraka aweze kurejea, lakini wachezaji waliokuwepo wao wapo na wapo tayari kupambana kwa ajili ya mchezo huu na KMC kuweza kucheza na kutafuta ushindi ili tuzidi kusonga mbele katika hatua nyingine mashindano haya ya mashindano ya kombe la FA.
Msimu huu wa sikukuu nilimtembelea rafiki yangu John. Mafuta yalikata njiani, ikabidi kusukuma gari. Nikiwa natoa pesa nilipe, kumbe malipo yameshafanyika.
Chief vipi? Pesa ni M-Pesa.
Alikuwa akilipa kila mara, kila sehemu. Ila safari hii nikapanga nimuoneshe. Waiter alipofika na bili, ilikuwa ni time ya kutumia mkwanja wangu.
Chief vipi?
Pesa ni M-Pesa.
Nilidhani mimi ndo mjanja, kumbe washikaji walinizidi kete. Lipa kwa M-Pesa kutoka mitandao yote na akaunti za benki upate zawadi za papo hapo. Pesa ni M-Pesa.